Kwa upande wake, aliyewahi kuwa naibu katibu mkuu wa Chadema Zanzibar, Salum Mwalimu, amesema unaweza ukashinda kwa hila, ukashinda kwa upanga, ukashinda kwa njama, ukashinda kwa ghariba, ukashinda kwa ulaghai na kwa kila namna ya njia ovu na ukashinda, lakini unapaswa kuwa baada ya kushinda ujitathmini, ujipime, ujue kuwa una wajibu wa kuwaunganisha watu. Huwezi ukashinda kwa upanga na ghariba ukaona kwamba utaongoza chama hivyo. Sio kweli. Sisi sio mbuzi, sisi sio ng'ombe, sisi sio punda, ni watu wazima kabisa. Na sisi tupo kama gharika linakuja na kutoweza kuzuia kwa ghariba. Watu wamegundua na wamewaona kwamba kila ukiwashauri kitu utasikia wewe timu fulani, wewe msaliti, wewe CCM. Hawataki kushaurika, wanataka ukisema wao ni fani fire kun kwamba no reform no election. Sasa no reform no election ni kweli, lakini tujadili hili. Kila ukisema unaambiwa wewe umetumwa na CCM kuzuia no reform no election. E bwana sasa tunatekelezaje? Tunaanza kusemwa kwamba kwa nini hatukusema kwenye vikao ndani? Nani amewaambia hatukusema? Hii no reform no election, sisi tungetengeneza mkakati imara, tungetengeneza mkakati madhubuti wa kuipeleka hii chama mbele kama ambavyo wameshindwa kutafsiri. Si watuulize chama hakina pesa, hakuna vikao, lakini kila muda ukiulizwa unaambiwa no reform no election. Yani hiki chama kinaendeshwa na no reform no election, hakuna mambo mengine zaidi ya hayo. Kwa hiyo hayo ni maoni ya Salum Mwalimu, namna ambavyo ameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.